Kamata mganga mmoja wa jadi kwa tuhuma za kuwapa zaidi ya wanawake 200 dawa ambazo anadai zitawapa ujauzito. Wengi wa wanawake hao walipata dalili za ujauzito kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini hawakuwa na ujauzito wowote. Kwa mujibu wa polisi, mganga huyo alijipatia mamilioni ya fedha kutokana na utapeli huo. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Matumbo makubwa na kuhisi kichefuchefu asubuhi ni miongoni mwa dalili ambazo zimeripotiwa. Kina mama hawa wanasema mganga wa jadi Nna Fanta Kamara aliwapa dawa iliyotengenezwa kwa majani na mizizi. Mwanamke mmoja aliyezungumza na BBC amesema dawa hiyo ilimfanya atapike na baada ya muda tumbo kuanza kuwa kubwa. Amedai kuwa Bi Kamara alimwambia kuwa amepata ujauzito, lakini alimwambia asiende hospitali kupima. Hata hivyo, kati ya wanawake wote hakuna aliyewahi kujifungua na hata baada ya miezi 16 kwa wengine. Kufuatia malalamiko, polisi wamefanya vipimo vya kiafya na kubaini kuwa ni utapeli. Mganga huyo amekamatwa pamoja na washirika wake wawili. Mganga huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni kwa makosa ya kuhatarisha maisha ya watu kwa kutumia udanganyifu. Zawadi Machibya, BBC.
Hatari kweli kweli. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumekuuliza kwa nini watu huogopa kutoa damu. Ni kutokana na ile taarifa yetu ya nchini Uganda. Tunaanza na Twitter yake Zuberi Magwe. Yeye anasema wengi husita kutoa damu kwa sababu ukiwa na mgonjwa anahitaji damu, manesi huwa hawakubali kabisa mpaka uinunue tena damu uliyoichangia wewe mwenyewe, anavyosema Zuberi. Na Twitter nyingine hapa ya Justin Mayenga, yeye anasema wanaogopa kutoa damu kwa kuhofia pengine mwili kuwa legelege. Na pia nina Facebook yake Morris Lukalia, yeye anasema sio watu wengi hukubali kutoa damu, wao wanahofia kwamba watapimwa ukimwi. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye hii si aghlab kuona. Namuona huyo kangaroo mdogo, huyu ni mnyama maarufu huko Australia. Anavinjari kwenye daraja moja la Sydney. Traffic walimfuatilia taratibu mnyama huyo ambaye hata habari hana, alijirukia zake buheri. Mwishowe lakini alikamatwa na kupelekwa eneo la kufugia wanyama kuchunguzwa afya yake. Mambo haya. Buheri mwenye, angalia polisi hajamgusa.
Ndio mapambo ya dunia, utasemaje?
Nakwambia.
Tutakomea hapa basi kwa Dira. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.